Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri kabisa. Amen.
Nyosha mkono wako juu, mwingine weka kwenye kifua chako. Yesu akasema hivi, pale ilipo hazina ya mtu ndipo moyo wake ulipo. Tunapotoa kwa Mungu, manake ndiko hazina yetu iliko, ndipo moyo wetu uliko. Yaani tunaposema tunafanya ibada, ibada inaambatana pamoja na utoaji. Ni ibada. Sawa sawa tulikuwa tumeanza kwa sifa kumtukuza Mungu. Tunapoabudu manake tunaendelea ndani yake kuna matoleo. Tunasema nyosha mkono hivi na mwingine weka moyoni mwako, manake kwamba Biblia Yesu anasema pale ambapo hazina ya mtu ipo na ndipo moyo wake upo. Maana yake kwamba kwako jambo hili wewe ni la maana sana. Hakuna ibada inayokwenda kikapukapu. Kila ibada inayoambatana na tukio fulani. Tamani kuomba kwa ajili ya mikono yote iliyonyosha, ukithibitisha kwamba pale ulipo moyo wako ndipo hazina yako ilipo. Yaani huko mbinguni Biblia inasema isiyoweza kuliwa na nondo wala wevi. Wapendwa, tujiwekee hazina yetu mbinguni. Wapendwa, tujiwekee hazina yetu mbinguni. Mahali hapo ni salama zaidi ya salama tunazoziona huku duniani. Ni salama zaidi ya mahali panapolindwa kwa mitambo maalum. Huko kuna hazina mbinguni. Ibada halisi tunapomtolea Mungu. Hebu ondokana na mazoea, kuna kama ni kawaida tu. Hapana. Unapofanya ibada manake inaambatana pamoja na kumtolea Mungu. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako hawa wameleta madhabahuni pako yale ambayo umewakilimu na wamejiandaa. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, jambo la kwanza naomba rehema na msamaha pale ambapo tumetoa kwa kutokuelewa au tumetoa chini ya viwango ulivyotujalia. Sasa tunaanguka madhabahuni pako, tunaomba tuinue kwa upya tena. Tunapokuja nyumbani mwako tuje katika haki na utimilifu ule ambao umekusudia tutoe. Maana umekaa hapa unalielekea sanduku na ukiangalia zaidi kutoka katika mioyo yetu. Umemwona kila mmoja jinsi yake, umemwona kila mmoja jinsi ulinganifu na alivyotoa. Baba, ninakushukuru watoto wako wamekutolea, na sasa Bwana, naomba Bwana nguvu yako iteremke kwenye mikono yao. E Bwana, naachilia nguvu yako Bwana ikateremke katika mikono yao sawa sawa na neno lako katika Zaburi ya kwamba huyu kila afanyalo atafanikiwa, kila atakalolishika katika wiki nzima likafanikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninapinga kila aina ya adha ya yule adui ambaye amepanga wiki hii kupigana juu ya uchumi wake, nyumba yake, juu ya mahitaji yake, tunampinga kwa jina la Yesu. Baba, nguvu yako iteremke kwenye mkono wa Bwana na moyo wake Bwana ameuhifadhi. Naomba nguvu ya ufalme wako Bwana ikaendelee kushuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na wengine wameleta maombi yao katika boksi hili ya Bwana, tunawapeleka madhabahuni kwako Bwana Jehova, kutana na mahitaji waliokuwa nayo katika mioyo yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila hitaji na kila mlango ukafunguke katika jina la Yesu Kristo, iwe mambo ya rohoni, iwe katika afya, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo ikafunguke kuanzia sasa. Baba, ninaweka mikononi mwako, ufanyike kwa jawabu la maisha yao, ufanyike kwa jibu katika ndoa zao, ufanyike kwa jibu katika nyumba zao, ufanyike kwa jibu katika miradi yao, ufanyike kwa jibu kwa kila ambalo wanatafakari. E Baba wa mbinguni, watoto wako tumekuja kutolea. Asante Bwana, tumetoa. Naomba mibaraka yako ikaambatana na kila mmoja aliyekutolea kwa moyo wa dhati na kwa moyo wa kweli, tena ukimwandaa tena kwa ibada nyingine kwa ajili ya kutolea katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi hayo hayo wakati ibada piga tena vigelegele. Mikono yako hiyo ni milango ya mbinguni. Mikono yako ni milango ya mbinguni. Mikono yako hiyo ni milango ya mbinguni. Mikono yako hiyo ni milango ya mbinguni.
Wewe ni Mungu, haleluya. Wewe ni Mungu, haleluya. Wewe ni Mungu,
Jambo la kwanza unatakiwa ufahamu kwamba Mungu yuko hapa. Bwana asifiwe. Siku zote kwenye kikao ambacho watu hawatatambua uwepo wako, ni rahisi sana kutoka kwenye hicho kikao na ukaendelea na shughuli zako ambazo ulikuwa umeahirisha. Lakini watu wakitambua uwepo wako kwenye hicho kikao, ni rahisi kukaa na kukaa na kuchangia hoja na kutoa ushauri, ili Mungu aweze kujifunua kiwango kikubwa katikati yetu. Ni vizuri ukaziseti hisia zako kutambua uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia katika jina la Yesu. Nawasalimia katika jina la Yesu. Nimewamisi, nimewakumbuka. Haleluya. Wale ambao wamenisahau au hawanifahamu, mimi naitwa Shukuru Sanga. Niko pale Uyole Mbeya. Mungu amenijalia, nina familia, nina mke mmoja tu, na Mungu ametujalia tuna watoto watatu sasa. Wawili ni mapacha wa kiume na mmoja wa kike. Mungu alimleta peke yake. Bwana asifiwe. Wakati natoka huko wameniomba ni wasalimie sana na niwaambie hongereni na kazi ya Mungu na safari ya kwenda mbinguni, lakini pia Mungu awatie moyo mkuu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaona muda wangu umebanwa sana. Sasa unajua sisi tuliohurumiwa kufundisha tunahitaji muda kidogo, lakini Mungu anipe neema na ninahitaji maombi yako, uniombee ili niseme yale maneno ambayo ni ya muhimu, yale ambayo Mungu amekukusudia wewe leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kabla sijasema, Mungu ametupa neema siku hizi, mafundisho tunayatunza kwenye DVD. Nina DVD hapa chache za masomo mbalimbali, lakini somo la muhimu sana ni lile ambalo nimepata kulifundisha kidogo katika wiki hii kwa siku chache nilizopewa na nafasi na viongozi, na leo nitamalizia hilo somo. Kuna DVD hapa na yako na masomo mengine. Kwa mfano, somo la muhimu sana ni lile linasema uhai wa ndoa na dunia walipewa wanawake. Ni vizuri ukaipata, hasa kina mama. Bwana asifiwe. Sasa mnisamee kweli, na hata kama naona dakika zimekimbia, wengine wanatoka Ipogoro, wengine wapi. Napenda kuimba, nitumie tu dakika moja au moja na nusu au mbili tumwabudu Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapomwabudu Mungu, sahau nafsi yako. Usimwangalie wa kushoto anatoa sauti ya 50 au ya 70, na usiangalie fulani kavaa nini. Unapomwabudu Mungu, kumbuka alikokutoa, na asingekuwa yeye usingekuwa hivyo. Ndani ya dakika chache utasikia changes, mabadiliko hapo uliposimama. Bwana Yesu asifiwe. Muone Yesu yuko mbele yako na anakuassess. Anakuassess unavyomtumikia. Haleluya, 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 Mwokozi. Haleluya, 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 Mwokozi.
Tumia kama nusu dakika, zungumza naye. Yuko hapa anakusikia, anasikia, anajua uhitaji wako. Pekee Yesu aliye hai. Najua upo katika madhabahu hii. Roho yako imetufunika, damu yako imetufunika, inayozungumza maneno mazuri kuliko damu ile ya Habili. Robo saka, robo saka, robo saka, indororokora, robo saka, pandaramasanga, pandaramakori, pandaramasaka, rikanda, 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 rikanda rabasanga, rikanda rabakori, robo saka, in Jesus' name. Robo saka, pandaramakori, tembea jioni ya leo, tembea jioni ya leo, achilia mpenyo, achilia mpenyo, achilia neema. We need your breaking through in the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh Lord, oh Lord, in Jesus' name. Robo saka, achilia neema, achilia neema, achilia neema katika jina la Yesu aliye pekee, aliye pekee, aliye pekee. Kila aliyekuja leo asirudi kama alivyokuja, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia mpenyo katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Wingu lako litembee, ongeza idadi ya malaika wako, ongeza e Bwana kwa ajili ya kutuhudumia kwa damu ya Yesu. Ikiwa kuna jambo lolote, kila ukitutazama unaona halijakaa sawa, ninaomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jambo lolote ambalo linapunguza viwango vya uwepo wako kutufunika, korobosaka, robosaka, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Oromosaka, jengo lifunikwe na pindo la vazi lako katika jina la Yesu. Asiwepo ambaye atarudi nyumbani kama alivyokuja, asiwepo. Na kataa nami nakusihi sana kwa damu ya Yesu Kristo aliye pekee. Weka mkono juu ya kichwa chako. Roho Mtakatifu, rafiki yetu kuliko marafiki wote duniani, rafiki wa ajabu. Ninajua una uwezo, ninajua unazo nguvu. Angusha ngome za mawazo machafu, teka nyara, teka nyara, teka nyara, ili kwamba kila fikra ipate kumtii Bwana Yesu, imtii Bwana Yesu. Ule utando wa giza unaogubika fahamu za watu ili kwamba wasisukiwe na nuru ya Injili, ninautandua kwa jina la Yesu Kristo. Utufunulie akili zetu tulielewe neno kama maji. Asante Mungu Roho Mtakatifu, najinyenyekesha kwako, lifunue kusudi lako, nionyeshe utukufu wako, waonyeshe watoto na watumishi wako utukufu wako, waonyeshe Bwana roho zetu kama nchi kame inavyoionea shauku mvua, kama ayala ioneavyo shauku mito ya maji. Usitupite Bwana, usitupite Bwana, usitupite. I promise and we promise, tunakuahidi hatuna fungu wala sehemu katika utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mazuri, ongezee makofi, ongezee makofi. Pekee Yesu aliye hai, pekee aliye hai yuko hapa na kutazama. Ongeza makofi katika jina la Yesu Kristo. Thank you. Katika dakika chache sana, takribani 40 au 50, Roho Mtakatifu atakuwa akitufundisha somo lenye kichwa kinachosema majaribu Yanaongeza upako wa kuzaa na kuomba. Lakini ndani ya hilo somo kuna vipengele kama vitatu. Vipengele viwili nilizungumza na wale waliokuja Jumatano na Alhamisi. Leo nitaweka mustasari tu, tafupisha, lakini msisitizo utakuwa katika kipengele cha tatu. Leo tutapita kwa undani kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaandika vizuri, hicho kichwa cha somo kinasema hivi: majaribu yanaongeza upako wa kuzaa na kuomba. Majaribu ni tukio lolote au kitu chochote au jambo lolote au mazingira yoyote ambayo ukipatwa nayo unaanza kujihisi kama vile hujaokoka, au unaweza kufikiri Mungu yuko Marekani, wewe uko huku Tanzania. Kwa namna ya kumfikia umweleze mambo yako ni ngumu. Lakini vile vile hayo mambo na hivyo vitu na hayo mazingira, hayo matukio yanapokukuta, saa zingine yanakutengenezea mfumo wa aibu katika maisha yako. Unatamani usitoke hata nje, unatamani hata usije ibadani. Mwimbaji mmoja amesema matatizo yako yamejulikana kuliko jina lako, kwa unatamani ujifungie. Lakini hivyo vitu na hayo mazingira na hayo mambo na hayo matukio ambayo yakikukuta yanakutengenezea mfumo huo wa maisha ya kiroho, pia yanakupeleka njia panda. Njia panda ambapo unaanza kufikiri nipite huku nipite huku, maana yake niendelee na Yesu au nimwache? Jaribu hili lilivyogumu kwenye chuo hiki ninachosoma, niendelee na chuo niache? Biashara hii ilivyo ngumu, sijui niendelee nayo sijui niache. Ukishaona kuna mambo, kuna vitu vinakufikisha njia panda, kuna matukio, hilo ni jaribu. Si wengi wanafahamu kwamba kitendo cha Yesu kukamatwa na kubeba msalaba na kufa lilikuwa ni jaribu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lilikuwa ni jaribu kwa sababu ilimfikisha njia panda, mahali ambapo alikuwa anajiuliza maswali, nitekeleze makubaliano tuliyokubaliana na Mungu nilivyosaini mbinguni au niache? Na saa nyingine akawa anamshawishi Mungu kwamba basi badilisha njia nyingine ya kuwakomboa kina Shukuru kuliko hii ya kudedi, kuliko hii ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Sasa hayo mambo yote yanayokukuta, hivyo vitu, hayo mazingira, hayo matukio yanayokupeleka njia panda, kazi yake ni kukuongezea upako. Upako ni nini? Upako ni nguvu za Mungu zilizomo ndani ya Roho Mtakatifu. Upako ni mafuta aliyonayo Roho Mtakatifu. Kazi ya hizo nguvu za Mungu na hayo mafuta ni kutusaidia sisi watoto wa Mungu tukiwa tuko huko duniani tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Ndio maana Bwana Yesu alivyofanya huduma, ule upako aliopokea baada ya siku 40 kufunga pale, alivyofanya huduma, sasa umefika muda wa kuingia kwenye jaribu, alianza kuomba tofauti, badilisha njia, tafuta njia nyingine, lakini si kikombe hiki kiniepuke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alikuwa anaomba hivyo? Alikuwa anakwepa kutekeleza mapenzi ya Mungu kwa mfumo aliowekewa. Mungu akagundua huyu bwana mdogo nguvu zimepungua. Sema zimepungua. Maana Biblia inasema katika Mithali 24 mstari wa 10, ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Siku ya taabu ni siku ya majaribu. Kwa hiyo Mungu Gundua Yesu anaomba hivi kwa sababu alivyofanya huduma tangu anapokea upako pale nyikani, ule mfungo wa siku 40, amepungukiwa na nguvu, zimebaki chache. Ndio maana naomba kinyume. Unasema zilipunguaje? Biblia inasema mwanamke aliyetoka damu alimgusa, na Yesu akasema, nani amenigusa? Nguvu naona zimenitoka. Mungu akajua huyu jamaa ili aweze kutekeleza mapenzi yangu mimi baba yake niliyomtuma, lazima nipeleke tena nguvu. Ukisoma katika Injili ya Luka anasema akamtuma malaika, yule malaika akashuka akamjaza upako, akamtia nguvu. Alipojazwa zile nguvu, humsikii Yesu akiomba tena yale maombi aliyokuwa anaomba kwamba kama inawezekana kikombe kiniepuke. Humsikii tena Yesu akiwaomba wanafunzi wamsaidie kuomba. Yesu akasimama kibabe, akaanza kuwafuata wanaokuja kumkamata. Oh, haleluya! Wanafunzi wanamwambia mzee, wanakuja kukamata. Sasa hakuna shida, twende. Na kwa jinsi alivyojazwa upako mwingi, Biblia inasema waliokuwa wanakuja waliposogea walipulizwa na ile power. Oh, haleluya! Yesu alifanikiwa kutimiza mapenzi ya baba yake ya kutufia sisi baada ya kufurika upako. Okay. Maana yake upako kazi yake ni kutusaidia kutimiza mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Majaribu ni lango kubwa sana Mungu aliliweka linaloweza kupitisha kiwango kikubwa cha upako kuja kwako, kukusaidia kutimiza mapenzi ya Mungu. Ziko njia nyingi ambazo Mungu aliziweka unaweza kuzitumia kufurika upako, kujazwa upako. Lakini majaribu ni mlango mkubwa Mungu aliweka. Na majaribu yanapokuja yanatoka pande tatu. Sema pande tatu. Sema pande tatu. Pande ya kwanza ambako majaribu huwa yanatoka, maanake majaribu huwa yanasababishwa na wewe mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema mtu asiseme anajaribiwa na Mungu, bali anajaribiwa na tamaa zake mwenyewe akivutwa na kudanganya. Maanake majaribu pia huwa yanatokana na wewe mwenyewe, hayajatoka kwa mahali pengine popote. Lakini pande ya pili ambako majaribu yanatoka, yanatoka kwa shetani. Ndio maana Biblia inasema shetani akamwendea Yesu pale nyikani akamjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upande wa tatu majaribu yanasababishwa na Mungu, kwa sababu Biblia inasema Mungu hujaribu viuno na kupima mioyo ya watu. Pamoja na kwamba majaribu yanatoka pande tatu, Mungu ameyaweka yoyote majaribu kwenye kapu moja. Kwa maana majaribu yoyote yakikukuta ukiwa ndani ya hayo majaribu, kuna kiwango cha upako kinaongezeka. Lakini ukimaliza, maana ukiyashinda, iko power kubwa, kuna nguvu kubwa kutoka kwa Mungu zinaachiliwa ndani yako za kukusaidia kusogea hatua nyingine katika kutimiza mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema majaribu yanaongeza upako wa kuzaa na kuomba. Kuzaa manake sio kuzaa watoto wa kibinadamu tu. Ni kuzaa matunda aina nne. Aina ya kwanza ya matunda ni tunda la haki. Aina ya pili ni matunda ya kazi. Aina ya tatu ni matunda ya midomo. Aina ya nne ya matunda ni tunda la Roho. Ili uweze kuzaa matunda ya haki, matunda ya kazi, matunda ya midomo na tunda la Roho, lazima uwe na kiwango kikubwa cha upako. Ndio maana ukienda Mbozi unakuta yule mkulima wa kahawa anakata yale matawi ya pembeni, anakata, wao wanasema sijui anapogolea. Ukicheki pale alipokata unakuta kuna maji yanatoka. Maanake ule mkahawa angekuwa ni binadamu, tungesema yale maji yanayotoka ni machozi.
Binadamu analia, manake mkahawa unalia. Kwa nini unalia? Panauma. Lakini lengo la mkulima anasemaje? Anasema mwaka huu hazikuzaa sana, nataka mwakani zizae sana. Ndio maana na prune. Mungu anapotaka uzae matunda ya kazi, manake unapohubiri watu wanaokoka, ni hayo waliookoka ni matunda umeyazaa kwenye kazi yako ya utumishi ya kuhubiri, kwenye kazi yako ya kuimba. Ukiorodhesha watu sugu pale mtaani kuokoka, ukawa unawaombea, baada ya mwezi wakawa wameokoka watatu, wale umewazaa kutokana na kazi yako ya maombi. Ili uweze kuzaa wengi, kiwango cha upako kipo kiasi gani? Ndio maana nasema shukuriwe Mungu katika Efeso 3:20, ashukuriwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko tuyawazayo na tuyaombayo, kwa kadiri ya nguvu. Kwa Mungu akiona wewe ni mwinjilisti kwenye mkutano umehubiri siku zote 8, wameokoka watu below standard, chini ya kiwango ambacho Mungu alitaka waokoke. Anajua kiwango cha upako wa kukusaidia kuzaa matunda ya kazi ni kidogo. Ndio maana utakapomaliza huo mkutano unarudi nyumbani, saa zingine kabla hujafika nyumbani kwenye basi utakutana na bonge la jaribu. Lengo la Mungu hilo jaribu, ukisha survive ukashinda, liongeze power, liongeze upako wa kuzaa, kwa sababu upako ukiongezeka, mkutano ujao utakapohubiri idadi ya watu kuokoka itaongezeka. Lakini majaribu yanaongeza upako wa kuomba. Huwezi ukaomba masaa mawili matatu. Nilimchekesha mwingine nikamwambia, Mungu akinipa neema naweza nikakaa kwenye maombi masaa 13. Sijaimba tenzi, sijasoma neno, ila naongea tu na Mungu. Akaniambia unapata wapi hiyo nguvu na maneno yanatoka wapi? Ili uweze kukaa muda mrefu kwenye maombi inategemea kiwango cha upako. Siku hizi watu wanaomba maombi dakika 5 wanaenda kulala, wakati zamani walikuwa wanaomba saa 1 ndipo walale. Mungu anaona huyu dogo, namna ya kumsaidia hapa haipo. Shetani upo, shetani anasema wachawi wako hapo, ndio hapo. Nendeni kwa Shukuru mwezi huu mzima, kila anapoenda kulala saa 4, dondoka kwenye mabati pa, alafu anza kufinya watoto, finya mbuzi alizofuga. Lazima atakapoona mnafinya ataanza katika jina la Yesu. Sasa Mungu akisikia umeanza katika jina la Yesu, anakuja na kunong'oneza, usiwe mchoyo, ombea na mama fulani wachawi wamemvamia. Usiwe mchoyo, ombea na ndoa ya fulani inasumbua. Usiwe mchoyo, umesahau katiba ya nchi. Kwa hiyo utakuta unasogezewa hapo, unasogezewa hapo, utakapokuja kucheki saa unakuta masaa mawili yameishapo. Kilichokufanya umbe muda mrefu. Haleluya! Katika kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 8 hadi wa 14, ukisoma unapata siri hiyo hapo. Mlango wa kwanza mstari wa 8 hadi wa 14. Anasema basi akainuka mfalme mpya kutawala nchi, asiyemjua nani? Aliyepata some hapo. Ukichelewa mimi naanza kusoma.
Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri, asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kututoa katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithomu na Ramesesi. Lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Ngoja nimalizie pale. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, sema kwa ukali. Wakafanya maisha yao kuwa uchungu, sema kuwa uchungu, kwa kazi ngumu, kazi ya chokana ya matofali na kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Yale maneno kwa ukali, kwa uchungu, kifupi waliwafikisha wana wa Israeli mahali pa kujihoji maswali haya, mahali njia panda, tuendelee na Mungu au tusujudu miungu ya Wamisri ili adhabu ipungue au ishe kabisa. Kumbuka lengo la Wamisri kuwatesa wana wa Israeli ni kwa sababu waliona wana nguvu kuliko wao, na nguvu walizoona wanazo kubwa kuliko za kwao ni nguvu za Mungu, kwa sababu nguvu walizokuwa nazo Wamisri ni za giza. Dunia hii baada ya anguko la dhambi, Mungu aliruhusu hii dunia iendeshwe na nguvu kubwa tatu. Sema tatu. Nguvu ya kwanza ni nguvu za kibinadamu zinazalishwa kwa kula chakula. Nguvu ya pili ni nguvu za giza. Nguvu ya tatu ni nguvu za Mungu. Nguvu za kibinadamu kila mtu lazima awe nazo, atake asitake, kwa sababu zinazalishwa kwa kula chakula. Lakini nguvu za giza na za Mungu ni hiari. Wakristo wengi walipozaliwa hawakufundishwa nguvu ya tatu ya Mungu. Baba zao na mizimu yao na babu zao wakawafundisha namna ya kutembea duniani, kwamba mwanangu, ili usinyanyasike duniani, ukisoma shule, ukifanya biashara, ukiwa mchungaji, usitumie nguvu za ugali wa donut. Unatakiwa ongeze na nguvu nyingine inaitwa ya giza. Kaa hapa nikuimbilizia ili ukawe na akili darasani. Anapomwimbilizia anampa nguvu za giza. Ndio maana wewe unapong'ang'ana mtu aache nguvu za giza hakuelewi. Kwa nini hakuelewi? Kwa sababu hujampa mbadala. Akiacha za giza, babu yake alimwambia akitembea na za dona tu hawezi kufanikiwa, hawezi kuwa tajiri. Kwa hiyo unatakiwa umwambie hivi, hizo nguvu za giza unazochangana na za dona zinasaidia, lakini zinasaidia kiduchu. Hebu sema kiduchu. Mwambie zinasaidia kidogo, kwa sababu utaenda kwa mganga kienyeji ambaye anawika mkoa Iringa, atakupa nguvu za giza ili wachawi wasikukabe. Atakuja mchawi alienda kuchukua uchawi kwa mganga kienyeji wa kimataifa, bado atakulimoti. Utaenda kwa mganga kienyeji akupe nguvu za giza, zinaitwa limbwata, ili umtulize mume wako atulie ndani. Lakini huyo mganga kienyeji anawika Tanzania tu, power yake aisupply kiulimwengu. Atakuja changudoa alienda kwa mganga wa kienyeji wa kimataifa ambaye ana nguvu inazunguka dunia nzima, bado atamlimoti mume wako ataondoka naye. Kwa mwambie hivi, nguvu za giza sio kwamba hazisaidii, ila zinasaidia kiduchu. Lazima atatega masikio. Ehe, kwa hiyo mwambie iko babu kubwa. Haleluya! Iko nguvu ambayo ni full stop. Hakuna ya ziada zaidi ya hiyo. Hiyo nguvu ni nguvu za Mungu, zinaitwa upako. Ukimfunika mume wako na huo upako, hata kama changudoa atamwona shetani mwenyewe, haoni ndani Bwana. Oh, haleluya! Ukifunika biashara yako na upako, hakuna mtu anafurukuta hapo. Wamisri wakasema Waisraeli wana nguvu kuliko sisi, tuwatende kwa akili. Kuwatenda kwa akili, tengeneza maisha ya uchungu, tengeneza majaribu. Lazima atakaposukasukwa watapunguza spidi ya kumwabudu Mungu, na nguvu za Mungu zitapungua. Nguvu za Mungu zikipungua zitakuwa level na za kwetu. Ni rahisi kuwalimot, kuwatesa. Halo, unanielewa? Biblia inasema kwa kadiri alivyowatesa, sema alivyowatesa, ndivyo walivyozidi kuongezeka na kuenea. Maanake ndivyo walivyozidi kuzaliana. Ukitafakari hapo inaonekana kila ndoa ya Mwisraeli kabla ya mateso walikuwa wanazaa mtoto mmoja, wanapumzika miaka mitatu, wanazaa mtoto mwingine, hivyo hivyo. Lakini kibano kilipoanza, walianza kufyatua mapacha mapacha, mara usikie pacha wawili, mara mapacha, mama mmoja na pacha watatu wanne. Farao akaona, alipiga hesabu 3 mara 2 sawa sawa na 6, akashangaa inakuja 7. Kwa sababu ukienda jeshini Wanawaambia tembea toka hapa hadi Makambako kwa mguu. Mkifika Makambako wanaweka kwenye jengo bwalo kubwa kama huu ukumbi, mnalala humo wanawake na wanaume. Sikiliza, wakati mmelala humo hakuna atakayekuwa na wazo la kwamba mwenye sketi amelala hapo, kwa sababu saa hiyo kila mmoja anasikiliza kiuno kina maji, mabega yana maji, magoti yana maji, maana amechoka, yuko hoi bini tabani bini nyang'anya. Ndivyo Farao alivyo calculate. Alijua wakiteseka hakuna kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inaniambia kwa kadiri alivyowatesa ndivyo walivyozidi kuzaliana na kuongezeka. Umenielewa? Kwa kadiri alivyochungusha, yani alivyofanya maisha ya wana wa Israeli yawe uchungu, ndivyo walivyozidi kuzaana mapacha. Manake wanaamka saa 1 asubuhi, saa 12 wanasurubishwa mpaka saa 1 jioni, wanachoka hoi bini taban. Lakini nisikilize, wakishaoga iko power ilikuwa inateremka toka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Labda uelewi, nilimwambia Mungu, tumeambiwa mwanamke anazaa kwa uchungu kwa sababu alifanya dhambi. Mungu akasema huo ni uongo uliokomaa. Soma tena pale. Nikasoma nikaona Mungu anamwambia Eva, umefanya nini? Umefanya dhambi, umekula matunda, hakika nitakuzidishia uchungu. Mungu akaniuliza, unaweza kumzidishia mtu pesa wakati alikuwa hana? Lazima umpe pesa kwanza. Alafu akiwa anaenda mwambie, oh, alo, nimekumbuka, ngoja nikuongezee na ruti tu. Mungu aliniambia ninavyosema hakika nitakuzidishia. Maana yake nilikwishampa uchungu. Alipofanya dhambi nikaongeza kiwango cha uchungu. Ndio maana ukiwa hujaokoka unaumwaga uchungu kabla ya kujifungua, unaweza ukaumwa wiki nzima, lakini ukishaokoka unatakiwa umwe dakika chache, uumwe siku moja, alafu ujifungue. Haleluya! Sasa nilimwambia Mungu, kama uliwaumba nao hata kabla ya dhambi, kwa nini uliwapa uchungu? Mungu aliniambia, sikia, nilimpa mwanamke uchungu ili ule uchungu unavyouma kule ndani, unavyouma ule uchungu unavyomuuma, unamtengenezea nguvu ya kusukuma mtoto atoke. Na ndio maana usipouma hana ujanja wa kupush, labda kisu kipite tumboni. Sasa unataka kuzaa watoto kiroho kwa kupitia kisu? Akina mama waliokomaa wamezaa watoto wawili watatu, akiona uchungu unauma unakata, unakatakata, unauma unaacha, na mtoto hajazaliwa. Anasema nesi, nesi, naomba drip la uchungu au sindano ya uchungu. Muulize, uchungu ni mtamu? Ni uchungu. Kwa nini unaomba? Anataka Samueli azaliwe. Ngoja safari hiyo niishie hapo, maana ni kubwa sana. DVD zipo hapo, ukitaka utaenjoy. Kitu cha pili nilisema hivi, ili majaribu, unanisikiliza? Karibu na malizo, usipokuwa makini utashangaa nasema amen, afu nafunga Biblia. Kitu cha pili, kwa msisitizo ule ule wa kwamba Mungu anaona akileta majaribu yataongeza kiwango kikubwa cha upako kukusaidia kuzaa na kukusaidia kuomba. Mfumo mwingine Mungu aliyoweka ni kwamba 95% ya maombi yako kabla majibu hayajaja, ambacho cha kwanza huwa kinatokea ni majaribu. Ukikaa kwenye maombi kaomba Mungu, naomba suruali, naomba suruali, alafu nakuta unaona maono, suruali inakuja, suruali inakuja, suruali. Unaposema amen, unaondoka kwa furaha. Sasa unasubiria suruali ije live, umeiona katika ulimwengu wa roho. Badala ya suruali kuja live, kabla haijaja live uishike uivae, kitakachokuja ni majaribu. Jaribu gani? Utashangaa wezi wameanua nguo.
Jaribu gani? Utashangaa panya wamekusaidia kushona nguo toka juu ya sanduku mpaka chini. Jaribu gani? Atakuja yatima anasema sina nguo, naomba labda una suruali. Bwana Yesu asifiwe. Umefunga na kuomba, Baba nisaidie. Ulisema watoto wetu watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi. Naomba okoa watoto wangu. Dunia hii kizazi cha www.com kimeharibika. Okoa watoto wangu, okoa watoto wangu. Alafu umemaliza kuomba, unaona na maono. Mtoto wako ameokoka, anahubiri kama mimi namna hii. Sasa wakati unasubiria mkutano wa injili utakuja lini, au washuhudiaji watakuja lini wamgonge injili mtoto wako aokoke, utashangaa siku ya pili baada ya kuona hayo maono ya majibu yako, mtoto wako amekuja na wanaume nyumbani kabisa. Alafu umemuuliza ndio nini nini mwanangu, anakwambia kwani wewe uliolewa ulikuwa unatafuta nini? Ulichokuwa unatafuta ndio unatafuta. Ni rahisi sana kukata tamaa kwa sababu lengo. Haleluya! Ngoja nisogee kwenye kipande cha mwisho, maana hata hiyo ni pana. Kuna wengine walipata DVD hizo. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha tatu, majaribu yanapokuja, pamoja na kwamba yanaweza yakatoka kwako mwenyewe, pamoja na kwamba yanaweza yakaletwa na shetani, pamoja na kwamba yanaweza yakasababishwa na Mungu mwenyewe, yale majaribu hayatumii mbao. Yaani Mungu anapotaka kujaribu haendi msituni akapasua mbao akazileta ziwe jaribu kwako. Mungu hawezi akaenda akang'oa nyasi akaziambia zitembee alafu azitumie kuwa jaribu kwako. Mnanisikia wapendwa? Mnanisikia wapendwa? Daka daka, kwa sababu Mungu aliniambia mnafeli kwenye maeneo hayo. Majaribu lazima yaje, kwa sababu ndio mlango mkubwa wa kuleta nguvu za Mungu. Soma Biblia yote, ningekuwa na muda ningekupitisha habari ya Ana na Penina, ungeona wazi. Penina kabla hajafanyika jaribu kwa Ana, Ana alikuwa hana mpango hata wa kuomba ili apate kwa watoto. Ningekupitisha kwenye habari ya kina Daniel, ningekupeleka kwa kina Paulo na Sila pale gerezani, lakini muda hautoshi. Ungeona kina Paulo na Sila baada ya kula kibano kule gerezani, ndipo wanapata uchungu, wanazaa yule mlinzi wa gereza na nyumba yake. Haleluya! Utafahamu kabisa ya kwamba anayefanyika jaribu kwako, saa zingine akiwa anafanyika jaribu uko upako na kushukia wewe, na unaweza ukamshukia na yeye. Sema na yeye, kwa sababu mfalme kwa kina Danieli alipowaweka kwenye moto akachungulia, akakuta kuna TV, anaona jamaa wanaimba na kuna mtu wa nne. Kuna aliwaambia vijana njoo, walipotoka akanusa suruali azinuki moto. Vijana wametoka kwenye ile jaribu la moto unaowaka, akakuta anuki hata moshi. Biblia ukisoma pale inaonyesha upako wa kiinjilisti ulimshukia mfalme, kwa sababu alianza kusema hakuna Mungu mwingine duniani na mbinguni kama hawa jamaa. Sasa nasema kuanzia leo wote mtetemeke, muogope mbele ya Mungu wa Danieli, Meshaki na Abednego. Unaelewa maana ya mtetemeke, muogope? Maana wote pigwa sala ya toba, alafu sema Yesu ni Bwana. Oh, haleluya! Walizaa ile nchi kiroho baada ya kibano. Wengine wanasema hivi, kweli mfalme alishukiwa na upako? Ndio. Kamuulize Daudi. Daudi anawindwa na mfalme Sauli. Daudi akapiga hesabu, nikimbilia wapi? Akajua mzee Samueli pale kuna usalama. Pale kwa sababu alipo mtumishi wa Bwana mzee Samueli pale kuna upako. Nikifichama pale nitakuwa salama. Akaenda mahali aliko mzee Samueli. Mfalme anaulizia adui yangu Daudi yuko wapi? Wakasema huyo yuko kwa mzee Samueli. Mfalme akatuma kikosi cha kwanza cha askari, nendeni mkamkamate mlete hapa nimuue. Askari wakasogea, Walipofika karibu na ile fensi ya upako, wakaigusa, wanakanyaga, wakaanza rabakasakaramashemberemosaka, wakapotelea kule kule. Mfalme akaona hawarudi, akatuma askari wengine, nao walipogusa ile fensi ya upako wakaanza rama sanda rama sheke, wakapotelea kule kule. Mfalme akaona hawarudi hao, kikosi cha pili akatuma cha tatu, nao walipogusa fensi wakaanza randa rama shende rebo saka. Mfalme akaona hawaji hatao, akaenda yeye mwenyewe. Alipogusa fensi ya upako akaanza rama shende rebo soko rakaka. Alafu watu wakauliza, hivi Sauli naye ni nabii? Sasa Mungu anapoleta majaribu anatumia watu. Sema watu. Hawa watu jina tulilowavalisha tunawaita maadui. Sema maadui. Sasa angalia, adui ni kiumbe chochote. Sema ni kiumbe chochote ambacho hakipendi wewe ufanikiwe kwenye maisha yako katika eneo lolote. Kwa nini nasema ni kiumbe chochote? Maana yake ni kama simba atatokezea anahitaji akutafune, huyo ni adui. Hataki wewe uishi miaka 70 hadi 80. Kama pepo, sema pepo litakuja likufuruge kwenye wokovu ili urudi nyuma, huyo ni adui, hataki wewe ufanikiwe katika maisha yako ya kiroho. Kiumbe chochote kiwe kimevaa mwili au hakijavaa mwili. Sasa angalia, kuna aina mbili za maadui. Aina ya kwanza ya maadui ni shetani na mapepo yake, maanake viumbe visivyokuwa na mwili. Shetani na mapepo yake na majini, hao ni maadui, kwa sababu siku zote hawapendi tufanye nini jamani? Tufanikiwe kwenye huduma, tufanikiwe kiuchumi, tufanikiwe, watoto wetu wawe na tabia nzuri. Hawapendi. Sasa angalia, maadui aina hiyo ya kwanza wakija, teremsha moto. Sema washushie moto, washushie moto. Lakini aina ya pili ya maadui ni wanadamu wenzako. Sema wanadamu wenzako. Wanadamu wenzako wasiopenda wewe ufanikiwe katika maisha yako kwenye eneo lolote. Hawapendi wapite mtaani wasikie watu wanazungumza vizuri juu ya tabia nzuri za watoto wako. Lazima watatia mchanga kwenye kitumbua, watasema ah, wapi amjui wale wale machamdoa kweli. Tena mtu kama anataka kuoa asioe pale, akitaka kuolewa asiende pale. Hawataki ufanikiwe kwenye eneo lolote, hawataki uwe na huduma nzuri, hawataki uvae vizuri, hawataki wapite karibu na dirisha la chumbani wasikie vicheko, hawataki. Binadamu yeyote asiyependa wewe ufanikiwe, huyo ni adui. Sasa angalia, aina ya kwanza ya maadui, shusha moto, mapepo na shetani na majini yake. Lakini aina ya pili ya maadui ambao Mungu atawatumia kufanyika jaribu kwako, na wewe utawavalisha jina la maadui, au maadui ambao ni wanadamu wenzio, usiwashushie moto, waombee maombi ya TOBA, tubu kwa niaba yao. Hii ni zaidi ya kuwasamehe. Usije ukafikiri Shukuru anafundisha msamaha kwa maadui. Ah, ni kitu kingine. Unaweza kuwasamehe lakini ukawa hujaomba TOBA, kwa sababu wanapokukosea ile ni dhambi, wamemkosea na Mungu. Sasa angalia, nenda mbele ya Mungu kwa niaba yao, hata kama wao hawajakutuma. Waambie Mungu, natubu kwa ajili yao, naomba wasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo mlango wa 4 mstari wa mlango wa 5, usiandike wa 4. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 44 anasema waombeeni wanao. Mathayo mlango wa 5 mstari, karibu nitamaliza, usijali, usijali, don't worry, don't worry, don't worry.
Karibu nitamaliza. Mlango wa 5 mstari wa 44 anasema, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu. Sema adui zenu. Waombeeni wanaowaudhi. Hebu sema waombeeni. Katika lundo kubwa la maombi ambayo utawafanyia wanaokuudhi, ambayo utawafanyia maadui zako, maombi muhimu sana kwenye hilo lundo ni maombi ya TOBA. Tubu kwa niaba yao, usishushe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika Injili ile ya Luka mlango wa 23 mstari wa 34 anaposema 23:34, 23:34. Naenda haraka kweli kwa sababu sipendi hapa nitoke afu sijakukamilisha vizuri. 23:34. Unaniruhusu nisome? Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Sema hawajui watendalo. Wayahudi baadhi yao walipoona Yesu anafanikiwa kwenye huduma yake, anaombea watu wanapona, watu wengi wanamkubali, mpaka wale mafarisayo wakasomea nao kwa wasema, angalia kitu hamwezi kitu, huyu jamaa ulimwengu mzima umemkubali, umeenda nyuma yake. Wakasema dawa ya huyu jamaa ni kuua. Maana walijua akimuua watakuwa wamevuruga utumishi wa Yesu usifanikiwe. Hawakujua siri iliyopo kati ya Mungu na Yesu, kati ya Mungu Baba na Yesu, hawakujua. Kwa hiyo wao walijua wanatekeleza kitendo cha kumuua ili Yesu utumishi wake usiendelee. Biblia inasema wakiwa wanamchukua, sema wanamchukua, vidonda vimevunda, kila kiungo kinauma, kucha zinauma, nywele zinauma. Yesu aliomba maombi ya TOBA. Anaposema Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui alitendalo, yale ni maombi ya TOBA. Anatubu kwa niaba yao. Hawajamtuma. Na kwanza walipoona amesema hivyo wakasema huyu amechanganyikiwa. Yaani sisi tumesomea, tumepata na PhD ya kusulubisha mtu mhalifu. Yeye anatuambia hatujui tutendalo. Kasha kwa chizi. Omba TOBA kwa ajili ya adui. Sasa angalia kitu kingine. Wako pale bustani ya Eden, ya Getsemane, kabla hawajamkamata. Biblia inasema wale askari wakaja kumkamata Petro, akavuta panga, fyeka sikio moja hapo. Yesu anasema rudisha hiyo panga. Akaokota sikio, akabandika pale likajishika. Unaelewa kilichofanyika pale? Alimuombea uponyaji. Asingemwombea uponyaji bila kuanza kutubu kwanza kwa ajili ya dhambi ya kumkamata yeye. Lazima alitubu kwanza kwa ajili ya ile dhambi ya wao kuja kumkamata. Ndipo akasema sasa Baba, naomba mponye. Kumbuka yule aliyepooza kabla hajaponywa alisema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, unaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 7 mstari wa 54 hadi 60, anasemaje? Anasema Stefano alipogonga injili kawakolea kwenye mifupa, badala ya kuchomwa mioyo waokoke, walichomwa mioyo wakakasirika. Walipokasirika wakaokota mawe. Sasa angalia, wanampiga yeye, anasema Baba, usiwahesabie dhambi, usiwahesabie. Maana yake alikuwa anafanya maombi ya TOBA, alikuwa anatubu kwa niaba yao, alikuwa anaombea msamaha. Sio kwamba aliwaambia naomba msitishe kwanza mawe niombe ndipo mnipige. Jiwe linakuja kupoa, jino linaanguka, jiwe linapiga jicho linatokea nje. Stefano, mfululizo wa mawe unakuja. Stefano anafanya gesti, anafanya kinyume, anatubu kwa niaba yao. Katika waraka kwa Warumi mlango wa 12 mstari wa 20 anasema adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Samari ya yale maneno manake mtendee mema adui. Okay.
Maana kunavyoomba toba kwa ajili ya adui unamtakia mema. Kama ilibidi Mungu aje amtandike afe kwa sababu ya yeye kufanyika adui kwako, unavyoomba toba maana unamtaka asife. Ni sawa na unavyompa chakula akiwa na njaa ili asife kwa njaa. Anasema mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Sasa angalia anavyomalizia pale chini. Ngoja nimalize, maana naona dakika utafikiri zimesetiwa. Sijui ndo siku za mwisho, maana alisema hizo siku zitafupishwa. Sio zitapunguzwa, zitafupishwa. Maanake Mungu atafungulia dunia izunguke haraka kwenye muhimili wake na masaa yaende haraka. Mlango wa 12 kitabu cha Warumi mstari wa 20 anasemaje pale? Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo unampalia makaa ya moto kichwani pake. Sema nampalia makaa ya moto kichwani. Sasa unaweza ukaniuliza, Shukuru, kuna tofauti gani kumshushia moto na kumpalia makaa ya moto kichwani? Kwa sababu nimekwambia mapepo yakiwa adui kwako yashushie moto, ya laana. Lakini binadamu mwenzio akiwa adui mfanyie maombi ya toba. Hapa anaonyesha ukimfanyia maombi ya toba unampalia makaa ya moto kichwani. Sasa unaweza kaniuliza kuna tofauti gani? Bwana Yesu asifiwe. Alo, kama unanielewa sema amen. Hebu nipungie mkono, haleluya. Haleluya. Sasa angalia, unavyoomba toba kwa ajili ya adui yako ambaye ni binadamu mwenzio, saa ile unavyotubu kwa niaba yake, kuna makaa ya moto yanateremka juu ya kichwa chake. Makaa ya moto yakiteremka juu ya kichwa chake yana kazi mbili. Sema kazi mbili. Kazi ya kwanza nahitaji, ndipo nitakuonyesha maandiko. Kazi ya kwanza, yale makaa ya moto yanaanza kumsemesha, ulivyofanya vile, ulivyoongea yale maneno, umemtukana, umemuuzi yule. Ulivyofanya vile pale umekosea, umekosea pale. Yule adui yako akijisemesha moyoni, hebu sema akijisemesha moyoni, akisema Mungu nisamehe, mimi nilifikiri namshauri au namsaidia, kumbe namtukana, Mungu nisamehe. Yale makaa ya moto yanaondoa ile dhambi, yanamtakasa. Akisema potelea pote, potelea pote, mimi nilivyosema nimesema, nilivyofanya nimefanya, potelea pote, hiyo sijui. Makaa ya moto yatakuwa yanamsemesha, ulivyofanya vile, umemjeruhi, umemkosea yule, potelea pote, potelea pote. Yatazungumza hivyo hivyo mwezi mzima, mwaka, miaka. Yakiona hazungumzi kwamba Mungu nisamehe, makaa ya moto yanatekeleza kazi ya pili. Kazi gani ya pili? Yanamteketeza. Sema yanamteketeza. Atashangaa ndoa inasumbua, atashangaa biashara imekufa, atashangaa naumwa, atashangaa amededi. Sikutani, mimi nakwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma kitabu cha Isaya mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi wa 6 mpaka pale chini mstari wa 7, Biblia inasema katika kazi hiyo ya kwanza ya makaa ya moto, Biblia inasema, ngoja tusome, karibu na maliza. Mungu nisaidie tu kutoka hapo mbele, kwa sababu nimewamisi hao watu, hatujaonana muda mwingi, muda mrefu. Mlango wa 6, mimi nisome mstari wa 6 hadi wa 7 pale. Anasema, kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo kutoka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Sasa katika Agano la Kale dhambi ilikuwa inafunikwa kwa sababu damu za wanyama hazikuweza kufuta. Katika Agano Jipya dhambi zinafutwa kwa sababu damu ya Yesu ina uwezo wa kufuta. Sasa angalia, Isaya alipoona uwepo wa Mungu, sema uwepo wa Mungu, alijisemesha. Alikuta ghafla anajiona ana midomo michafu na anakaa katikati ya watu wenye midomo michafu.
Na Biblia inasema dhambi ni uadui na Mungu. Atendaye dhambi afanya uadui. Unapotenda dhambi unakuwa adui wa Mungu. Isaya alipogundua na midomo michafu akajua yeye ni adui wa Mungu. Akajisemesha, akasemaje? Akasema ole wangu, ole wangu, manake Mungu nisamehe. Mungu, sijui kwa nini nilifanya hivi, nitastahili adhabu hapa. Mungu nisaidie. Biblia inasema Mungu alipoona Isaya amegundua kwamba ana dhambi na anasema Mungu nisamehe, Mungu akatuma malaika amebeba kaa la moto. Sema kaa la moto, moto unaowaka. Ilipoguswa midomo ya Isaya, badala ya midomo kuungua, midomo ikatakasa. Maanake kazi ya kwanza ya makaa ya moto yanaondoa dhambi kwa hiyo adui, yanamtakasa, yanamfanya aokoke. Kazi ya pili yanamteketeza. Sema yanamteketeza. Katika kitabu cha Torati mlango wa 32 ule mstari wa 24, 32:24 anasema watakonda kwa njaa, wataliwa na makaa ya moto. Kitabu cha Kutoka mlango wa 32 mstari wa 24, watakonda kwa njaa, wataliwa na makaa ya moto. Hebu sema wataliwa na makaa ya moto. Ukisoma kule mwanzoni ni watu ambao wameamua kuwa adui za Mungu. Katika Ezekieli mlango wa 10 mstari wa 2, Ezekieli mlango wa 10 mstari wa 2 anasemaje pale? Analiagiza kerubi. Mlango wa 10 mstari wa 2 anasema ukajaze mikono yako yote miwili makaa ya moto. Hebu sema makaa ya moto. Toka katikati ya makerubi ukayamwage juu ya mji. Sema juu ya mji. Kwa nini makaa ya moto yamwagwe juu ya mji? Kwa sababu mji umetenda dhambi, na kwa kutenda dhambi mji haujatubu kama ule mji wa Ninawi. Maanake kama hujatubu umeamua kuendelea kuwa adui. Mungu anaagiza makaa ya moto. Ukimfanyia maombi ya toba adui yako, makaa ya moto yanaenda juu yake. Yana kazi mbili. Kazi ya kwanza inamsemesha alichokosea. Akisema Mungu nisaidie, nisamehe, nilifikiri nafanya vizuri. Makaa ya moto yanamtakasa, yanaondoa dhambi. Baada ya muda utashangaa na kuuliza, mnaendaga fellowship saa ngapi? Au baada ya muda utakuta yuko kwenye mkutano na anaokoka. Akigoma, akisema potelea pote, potelea pote, nilivyofanya niko perfect, niko sahihi. Makaa ya moto yanamwangamiza. Nataka kumaliza. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Adui yako anaweza kawa mwanao, kwa sababu mwanao anapofanya mambo mabaya anakupandisha pressure, mwisho wa siku utakufa na BP. Kakatisha uhai wako. Usimwambie, usimshushie moto kwa kusema laiti ningelikumeza urudi tumboni. Ukisema hivyo unamshushia moto. Muombee toba. Adui yako anaweza kawa mume wako. Sema mume wangu. Yule aliyekwambia I love you, I miss you, anaweza kukugonga ngumi, meno yakaanguka sebuleni yakaanguka. Usimshushie moto. Alo. Alo. Kwa sababu ukianza kufanya maombi ya laana ni sana kwamba unamwombea afe. Mfanyie maombi ya toba huo. Sasa unapoomba toba kwa ajili yake, moyoni mwako sio unasema Baba, katika jina la Yesu msamehe, hajui alitendalo, ninajua amechakachuliwa tu, msamehe. Lakini unaomba huku moyoni unasema laiti angelidedi, laiti agome kutubu, makaa moto atakapokuja kukuleta ile kazi ya kwanza agome kutubu adedi. Usiwaze kwamba ninapomwombea toba agome kutubu adedi. Fanya kutoka moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu alipoomba toba, cha Kwanza alizingatia hao jamaa wananikosea, hawajui walitendalo, maanake wamechakachuliwa akili yao, wameondolewa ya kwa original wakapewa feki. Ukiona mume wako anakupiga, ujue ile akili ya original aliyokuwa nayo akakwambia I miss you, I love you, imeondolewa akabadilishwa feki. Kwa hiyo anavyofanya hivyo hajui atendalo. Ukijua hivyo ni rahisi kumwombea TOBA. Yesu alipoomba TOBA kwa ajili ya wale watu, makaa ya moto yaliteremka kwenye lile tukio la kumsulubisha. Makaa ya moto yakamwendea Yuda, yakamsemesha. Yuda akagoma kutubu, yakamteketeza. Makaa ya moto yakamwendea Petro, Petro yakamsemesha. Petro akafichama pembeni, akalia machozi, Bwana nisamehe. Makaa ya moto yakambadilisha, yakamtengeneza, yakamfanya chombo. Hata Yesu alipopaa, Petro ndiye aliachiwa kanisa ili aweze kulilea. Oh, waombee TOBA maadui. Huwezi kujua, yamkini watapata neema, watatubu, hawatateketea. Mungu atawabadilisha kuwa chombo. Hao ndio watakusaidia huduma yako, hao ndio watalea wadogo zao, hao ndio watakuwa wahubiri. Haleluya, haleluya. Stefano alipoomba TOBA, makaa ya moto yaliteremka kwenye ule mkutano, yakamfuata Sauli ambaye baadaye aliitwa Paulo, yakaanza kumsemesha. Sauli anajiparaguza, yalimsemesha Bwana. Siku moja akakuta nuru imepiga paa, akasema unani wewe Bwana? Unaelewa maana kusema unani wewe Bwana? Maana kama tubu kikubwa. Makaa ya moto yakaondoza, yakamwambia utumishi uliokatisha wa Stefano utachukua wewe. Paulo akafanya kazi kubwa kuliko aliyokuwa amefanya Stefano. Unajua, tusiwashushie moto maadui zetu, tusiwashushie moto watoto wetu, hata kama wanatusumbua. Acha kusema maneno ya laana Bwana. Omba TOBA, wewe ng'ang'ana hapo, sugua magoti, tubu kwa ajili yake, hata kama hajakutuma. Haijalishi ukitubu, ukitoka nje unakuta bado anaendelea na tabia mbaya, hiyo isikusumbue. Wewe endelea kutubu, kwa sababu akikubali kazi ya kwanza ya makaa ya moto yatamtakasa, yatambadilisha. Huyo ndiye atakuja kuwa mhubiri wa Injili, huyo ndiye atakuja kutunza wadogo zake, huyo ndiye atakuja kukusaidia. Usiwaombee laana, omba TOBA. Haleluya. Mungu aliponifundisha hivi, chukia unichukiavyo, takuchukia kutoka ndani. Fanya ufanyavyo, kwa sababu mimi najua sio wewe anayenigombanisha mimi na wewe ni shetani. Na saa hiyo ninajua kwanza hilo ni jaribu kwangu, na ninajua kwa kuja kwako mimi. Ndiyo nilisema wengine, hebu tumpigie magoti Bwana Yesu, tumwambie asante kwa kumleta Penina, kwa sababu singemleta Penina tusingekuwa na kitabu cha Samueli wa kwanza na wa pili. Tumpigie magoti Mungu, tumshukuru kwa kumleta Sauli, kwa sababu Sauli alipomnyanyasa Daudi, Daudi akazaa kitabu cha Zaburi, kwa sababu kitabu cha Zaburi ni mtiririko wa maombi ya Daudi. Anaomba wakati yuko porini. Kwa hiyo adui yako mnunulie na soda. Usiishie kumfanyia maombi ya TOBA tu, mnunulie na soda. Bila yeye huwezi ukapanda cheo, bila yeye huduma haiwezi kusogea. Ukiona umefika mahali pa kuwaombea TOBA maadui kutoka moyoni, ujue wewe ni mtu mzima kiroho. Haleluya, haleluya. Hebu tuwaombee TOBA, kwa sababu Mungu atakapoleta majaribu ili atuongezee upako, atatumia watu ambao tutawavalisha jina, huyu ni adui yangu, huyu ni adui yangu. Lazima yaje, utake usitake atakuja. Mungu aliniambia, Shukuru, umewahi kuangalia mama anavyopika? Ile sufuria ambayo huwa inaivisha chakula vizuri na inaivisha haraka, hiyo ndio atapenda kuipikia mara kwa mara.
Na mkiharibu hiyo sufuria mtagombana na huyo mama. Mnaniharibia sufuria ambayo huwa inaniondolea aibu mbele ya wageni. Nikiipikia hapo inaivisha fasta na inaivisha vizuri. Sasa angalia, wakati anaisifia hiyo sufuria, kumbuka hiyo sufuria kila inavyowekwa kwenye moto mara kwa mara inaungua. Angekuwa binadamu anateseka. Ukiona unaungulia kwenye majaribu mara kwa mara, bandika bandua, bandika bandua, achana na maneno ya watu. Ujue wewe ni sufuria inayopendwa na mpikaji ambaye ni Mungu aliye hai. Kuna chakula kaweka ndani yako kinatokota ili watoto wale. Haleluya! Baba, twasema asante, twasema, twasema ewe Mungu, twasema Jehova, nasema, nasema asante ewe Mungu, hakuna
Mungu kama wewe,
oh, hakuna,
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe,
hakuna ewe Mungu, tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru ewe Mungu wangu, tunakushukuru Jehova, tunakushukuru, ewe Mungu. Majaribu yanaongeza upako wa kuzama kuomba. Nataka niombe Mungu amimine roho ya neema na kuomba. Mungu alijalie kanisa kuwa na bubujiko la maombi. Kanisa liwe lina uwezo wa kuingia kwenye maombi bila kutarajia. Yaani ulikuwa unaendesha gari kutoka ghafla umekamatwa na nguvu na dharabu kasonto ramasha. Yaani uko tu kwa dukani alafu ghafla umeteremkiwa na nguvu, ukupanga kwamba sasa niingie kwenye maombi, ukute ghafla umekamatwa na ile roho ya kuomba. Nataka nimwambie Mungu aachilie roho ya maombi. Na kama kuna watu ambao wanapita mahali pagumu, hana ajira, sijui kitu gani kinasumbua, ninajua umeandika kwenye box, lakini utakuwa miongoni mwa watu ambao watasogea hapo mbele. Dakika zangu zimeenda, nataka niombe kwa ufupi tu, lakini Mungu atafanya mambo makubwa. Kabla ya hao watu niliowataja, ninaomba wale wanaoumwa waje hapa mbele, alafu na wale ambao wanahitaji Mungu awajalie kuingia kwenye maombi zaidi ya masaa mawili. Hujaimba tenzi, hujasoma mstari kwenye Biblia, saa hizo mbili bado unanena kwa lugha, bado unaomba, wasogea hapa mbele. Kama unaumwa na kama unahitaji kuomba kwa muda mrefu, njoo mbele. Kura masakarabasha, kura masandarabasha. Na kama kuna mtu hana kazi, amesoma kazi hana, aidha hata kama hujasoma lakini unatafuta kazi au unatafuta mtaji au kuna namna unasumbuka, sogea mbele, tutaomba mara moja. Yes, hebu tumwabudu Mungu kidogo. Karamasha Jesus. Kama unapita mahali pagumu sana kiasi kwamba unashindwa hata kuwaeleza watu mahali unapopitia.
Wewe
Yes. Yes.
Yesu, jina
Sogea mbele, usiogope. Karamasakarabasha.
lako
Mungu yuko mahali hapa, hajaruhusu macho yetu ya muone, hajaruhusu macho ya kibinadamu ya muone.
limetukuka
Yes.
rohoni
Katika jina la Yesu.
mwangu,
Mungu unavyohitaji akuhudumie, sema naye kuhusu kwenye swala la maadui, swala la majaribu. Na ninyi mlioko hapa mbele, kama unauma weka mkono sehemu inayouma. Kama una shida yoyote weka juu ya kichwa au kifuani. Raba shaka raba shanda, katika jina la Yesu. Yesu, asante, asante tena asante, kama jina langu lilivyo. Yesu, asante, asante kwa ufunuo wa neno, asante kwa upako, asante kwa uwepo wako, asante kwa ajili ya malaika wako ambao wako hapa katika jina la Yesu. Ninaomba toba kwa ajili ya watu hawa, ikiwa kuna jambo lolote linakuwa kizuizi cha wewe Bwana kuwaonyesha utukufu wako, katika jina la Yesu ninaomba usamehe, ninaomba usamehe Roho saka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia nguvu zako ili kuwaponya wanaomba, waponye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, wale wanaohitaji ajira, wanaohitaji mitaji, wenye shida ya ndoa, wenye shida ya uchumi, wenye shida ya watoto na familia na ukoo na mawifi, katika jina la Yesu, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia roho ya maombi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, naona Yesu anakuponya. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naona maumivu kwenye tumbo yanaondoka kwa jina la Yesu. Pokea, pokea muujiza. Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu. Naona Yesu anakupa ajira. Pokea, pokea mtaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uwezo wa kusurvive kwenye jaribu, uwezo wa kupita, uwezo wa kuvuka, uwezo wa kuvuka. Pokea. Yesu akupe ujasiri, uwe na uso wa kumekume. Pokea. Yes. Naomba watu huko nyuma, nyanyua mikono, nyanyua mikono. Hujajua tu Mungu yuko hapo uliposimama. Mungu yuko hapo uliposimama. Usiogope juu ya muda, sasa hivi namaliza. Yes. Bwana Yesu, ninachokuomba mimi na roho ya maombi. Usijizuie hali inayokukuta. Usijizuie. Pokea kwa jina la Yesu. Power kwa jina la Yesu. Power kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Power, double touch, power. Pokea. Yes. Roho ya neema na kuomba, roho ya neema na kuomba. Hebu shika tumbo lako, shika tumbo lako, weka mkono kwenye tumbo. Pokea maombi ya maombolezo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea. Woo. Jesus. Jesus. Nyanyua mikono nimshukuru. Usiogope, Mungu anakutendea sasa. Na utakapokuwa unaenda nyumbani, kuna mambo yatakuwa yanatendeka. Wale wenye ukoma 10 walipokuwa wakiimba, ghafla waliona wametakasika. Kwa sababu ya muda tumeomba kifupi, lakini tumekuconnect na madhabahu ya Mungu. Kuna kitu kitakuwa kinatendeka, na unapoondoka tunaondoka na msafara wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Yesu, asante kwa uwezo wako pekee uliye hai. Asante kujibu maombi walioandika kwenye boksi kwa jina la Yesu. Waliomba ndoa zao zipone, waliomba kujenga, waliomba viwanja, kuingiza umeme, waliomba magari, waliomba kusoma, wachumba, waliomba watoto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliomba simu au seti za kukalia kwa jina la Yesu. Waliomba kufaulu, Bwana, kwa
Waliomba kukua kwa huduma, kwa jina la Yesu ujibu sasa, ujibu sasa. Waliomba kuokoka watu, waliomba kufanikiwa, kupata tenda, kupata mitaji, kupata uchumi, kwa jina la Yesu achilia neema. Bwana, wanaporudi nyumbani watu hawa ni mali yako wewe, ni mali yako. Mimi ulinitumia kama chombo, maana shoka haliwezi kujisifu juu ya yeye anayelitumia. Ni wewe uliowahudumia. Rudi nao nyumbani, wapandapo magari, funga roho za ajali kwa jina la Yesu aliye pekee. Amen.
Pigie tena Bwana Yesu makofi mazuri. Pigie tena Bwana Yesu makofi mazuri kabisa kwa ujumbe huu wa ajabu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kufika kwenye ibada hii. Na ninaamini kabisa Mungu amesema na wewe. Ingiza kwenye matendo hayo ambayo Mungu amesema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo utakapoona mafanikio mazuri kwenye maisha yako. Fyagila aje atukabidhi mikononi mwa Mungu na kuomba baraka kwa ajili yetu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ni jioni ambayo wanao tunajimimina mikononi mwako tukiwa na shukrani kubwa kwa ajili ya yale ambayo Bwana umetutendea. Toka tulipoingia katika malango ya nyumba hii, tumeziona nguvu zako, tumesikia ujumbe ambao Jehova umesema na sisi kupitia mtumishi wako, umeburudisha roho zetu. Baba, tunakushukuru. Kama usingalitupenda, usingalikuwa na sababu ya kusema na sisi, lakini umeshuka useme na sisi kwa sababu ya lile pendo lako. Asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya watumishi wako hawa, asante kwa ajili ya maombi na huduma ambayo tumeipokea jioni ya leo. Asante kwamba umewafungua waliokuwa wamefungwa hata katika fahamu. Baba, tunakushukuru. Tuseme nini Jehova? Wanao tunashukuru. Asante hata kwa ajili ya sadaka ambayo Jehova tumekutolea. Asante kwa ajili ya ule moyo wa kutoa kwa kupenda. Baba, ninakushukuru. Tunajiweka mikononi mwako tunapohitimisha ibada hii. Mkono wako mtakatifu, Mungu wa Israeli, na uwe pamoja na sisi. Kila aliyeingia katika nyumba hii na kulisikia neno lako akutane na neema yako. Zaidi sana, roho ya neema na kuomba itusaidie katika nyakati hizi za mwisho tunazoziishi kama kanisa lako. Bwana utubariki. Asante kwa ajili ya watumishi wako wote waliosimamia ibada hii. Asante kwa ajili ya wote walioingia na kusikia na kuburudishwa roho zao. Baba, tunakushukuru. Toka na sisi, nenda nyumbani na sisi, katika jina la Yesu. Amen.